Tena mtazamaji, tuangazie yanayojiri michezoni. Mengi yanajiri haswa kule Uingereza. Arsenal na Chelsea wanaendelea na mechi yao, Chelsea wakiongoza kwa mabao 2-0. Lakini tukirejea hapa nyumbani, shughuli na masherehe za kufunga kwa mashindano ya chipukizi wasiozidi miaka 20 yanaendelea katika uwanja wa Kasarani. Tutakuwa tukiwapeleka hapo baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kabla ya hapo tuangazie yaliyojiri katika mashindano hayo, ambapo Kenya imethibitisha tena ubabe wake katika mashindano ya riadha ya kimataifa kwa kumaliza katika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya chipukizi wasiozidi umri wa miaka 20 ambayo yanakamilika jioni hii katika uwanja wa Kasarani hapa Nairobi. Kenya imetia kibindoni medali 16 zikiwemo 8 za dhahabu.
Meter final. And they're off. That was much better.
Emmanuel Wanyonyi ameisaidia Kenya kuthibitisha utemi wake katika mbio za mita 800 baada ya kumaliza katika muda wa kipekee wa dakika 1 sekunde 43.76. Rekodi hiyo mpya imefuta ile ya Amos Nigel ya mwaka wa 2012. Mkenya Noah Kibet ameshikilia nafasi ya tatu na kuridhia medali ya shaba kwenye mbio hizo.
Burning feeling at the back of your throat, and then finally somebody puts a bear on your back, and it is a tricky one over 12 and a half laps. They're not the most experienced.
Katika fainali ya mbio za mita 5,000, Zena Cheptoo ameonyesha ustadi wake kwa kunyakua fedha baada ya kutimka kwa dakika 16 sekunde 29.44. Mhabeshi Mizan Alem alitwaa ubingwa wa mbio hizo kwa kutumia dakika 16 sekunde 5.61. Mbio za wanaume za mita 400 kupokezana kijiti zimehitimisha mashindano hayo ya kimataifa huku Kenya ikiridhia nafasi ya tatu. Nafasi ya kwanza imetawaliwa na Botswana huku Jamaica ikishikilia nafasi ya pili. Lokeder Natiom, NTV.